Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, nuru yetu, baraka yetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, sio mgeni kufika kwa ndugu yangu, mwalimu mwenzangu Ustadh Said wanaja hapa, lakini ni mara yangu ya kwanza kuja kushiriki darasa la kina mama. Watashirikiana mambo mengine, ila darasa la kina mama ni mara ya kwanza. Na maudhui ambayo kwamba nimependa kuja kuzungumza na mama zangu na madada zangu hawa, nimechagua kuyazungumzia au kuzizungumzia sehemu ambazo kwamba ameruhusiwa Muislamu kusengenya. Sehemu ambazo ameruhusiwa Muislamu kusengenya. Naona kina mama zangu waulizana, masengenyo ni madhambi tena makubwa tena mabaya sana. Vipi leo twaja kuambiwa jambo baya kama hili, lakini iko wakati mtu aweza kuruhusiwa kufanya nini? Kulifanya. Lakini nilikuwa nashauriana hapa na Sheikh Said, nikamwambia kabla niingie rasmi kwenye maudhui, kuna masala ambayo pia alikuwa ni muhimu niagusie kidogo, hayatomaliza dakika 3 mpaka 4, kisha ndio niingie kwenye maudhui yangu. Masala yenyewe ni masala yanayohusiana na eda la mwanamke kufiliwa na mumewe. Haya nitaka kuyagusia, sio maudhui yangu. Lengo la kuyagusia ni kwa sababu nimeona mambo mengi huko tunakoishi na sehemu zingine ambazo kwamba hatuishi, kwamba wanawake wanaofiliwa na waume zao kuna tabu nyingi sana wazipata kwa sababu ya fikhi au ya ufahamu mbaya ambao kwamba wanakwenda kutengenezewa na wale wale wa mama ambao kwamba wanakuwa karibu na wao zile siku za eda zao. Mke anapofiliwa na mumewe, tayari kule kuondokewa na mtu ambaye ni msaada mkubwa katika maisha yako, huo ni msiba mkubwa. Kwa hiyo huwa yeye mwenyewe ana huzuni zake, ameketi asononeka. Uislamu ukamwambia mwanamke kama yule, wewe watakaniwa ukae mahali kwa ajili ya kuhuzunika kuondokewa na nani? Na mumeo. Ndio pale mkasikia kuna eda. Ile eda ina malengo mengi, lakini moja ni kwamba udhihirishe huzuni, huyu mtu tumeishi na mapenzi kwa miaka na miaka, leo ameniondokea. Kwa kuwa ameondoka, basi na mimi namhuzunikia. Wa ila ingelikuwa mumeo amekufa leo, baada ya wiki umekwenda kuolewa, hata watu wangelizungumza nini? Waweza hata ukashukiwa ukaambiwa labda wewe ndio uliofanya nini, uliomuua. Wiki moja isijekawa kama kwamba alikuwa ana mpango na yule ambaye amuoa sahihi. Sasa wamezungumza wakammaliza huyu. Kwa hiyo Uislamu una hikma kubwa sana ukamwekea mwanamke. Wakati ulipomwekea eda mwanamke, kuna mambo ambayo kwamba ni hayo peke yake mwanamke atakana ayaangalie katika eda lake. Aliambiwa asijipambe, aliambiwa asijipake manukato ambayo kwamba ni yale ya aliambiwa asitoke bila ya dharura za msingi za kutoka, asitangamane na watu bila ya dharura ya kufanya nini, ya kutangamana. Kuna nukta hapa kila nikizitaja huweka bila ya dharura.
Kwa nini? Kwa sababu sio kwamba mwanamke akiwa ndani ya eda la kufuliwa na mumewe hatoki wala hatangamani na watu, japokuwa leo tumewaona wanawake namna walivyofinywa, walivyobanwa katika maeda ya kufiliwa na waume zao, na wamama wenzao huwa wako pale, akifanya hivi amwambia makosa, akifanya hivi makosa. Kwa hiyo kihakika ni darasa ambalo kwamba latakiwa tuje tuambizane ili tuyajue ni yapi ambayo kwamba twatakiwa nyakati zile tuyaepuke na ni yapi ambayo kwamba twatakikaniwa tuyashike. Mzee wangu alipofariki ndio nilipata kujua mambo mingi, nitayataja baadhi ambayo niliyasikia. Mamangu wakati aketi eda nilikwenda kumtembelea, lakini nilipofika nikazuiliwa. Wako kina mama pale, nimegonga, akaja mama akaniuliza kuna nini? Nikamwambia nataka kumuona mamangu. Akaniambia yuko kwenye eda. Nikamwambia shida iko wapi? Tena mimi mwanawe. Basi sikupewa ruhusa. Mwisho kuna mmoja pale ndio alimwambia mama azungumze tu na mimi kwa sauti. Basi nikamsikia mama aniambia, haya kunani mwanangu? Kamuelezea mama ninakuja kukujulia hali na hivi na hivi. Basi naye akanijibu na huko huko chumbani, tukamalizana hivyo. Lakini ikawa lile jambo la nikera mimi, hii fikhi yatoka wapi? Imefika Ijumaa, mamangu amebanwa na haja ndogo. Wamekuja baadhi ya masista zetu watuambia mama yuko hali mbaya kule, ataka kwenda chooni lakini amezuiliwa. Ah, kuna nini? Wasema sheria, tena yasemekana sheria ya kidini, lakini hatujui dini gani hii. Sheria siku ya Ijumaa mwanamke hashuki kwenye kitanda mpaka khatibu afanye nini? Ashuke juu ya mimba. Kule sikusikia kupanda, nilisikia akhutubu, yeye akae pale juu ya kitanda amsikize, amsikize. Akishuka sasa naye ndo vifungo vyake vifanya nini? Vafunguliwa, ataka kwenda kuoga, ataka kwenda haja. Na bila shaka baada ya haya ambayo kwamba nimeyataja kuna na mengi na mengi na mengi. Lakini mimi namaliza haya maudhui kusema hivi, mwanamke wa eda hata la kufiliwa na mumewe, ikiwa kazini kule ni dharura aende, sheria haijamkataza. Na baadhi ya mambo nitayatolea na ushahidi. Wacha mimi mwanawe kuzungumza na mwanamke wa eda, nyinyi hapa mkiwa ndani ya eda, kama kuna dharura mimi kuja kuzungumza na nyinyi, naweza kuzungumza na nyinyi. Alionekana mwanamke mmoja wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko shambani yualima. Tena si tukitoka nje tumeambiwa tujifinike vizuri, yeye amevaa tu, simwajua mwanamke akienda shambani anavaa, amevaa kawaida ile ya shambani, amekwenda yualima. Kuna bwana akamuona huyu mwanamke anaelima, mumewe akufa jana. Yule bwana akamwambia, wewe jana tu, leo umeamka shambani walima. Akamwambia, sijui mfanyeje, kwani nafanya makosa? Yule mwanamke hakushindana kwa sababu yeye alitoka tu, lakini halikuwa hajui sawa alivyofanya au ni makosa. Kwa hiyo akaambiwa ni makosa, wewe ulikuwa wafaa urejee nyumbani. Yule mama akamwambia yule bwana, nikiregea nyumbani kuna chakula chochote mtanitengenezea riziki muniletee, sababu hili shamba ndio riziki yangu. Kule mimi nina watoto wadogo, ni mpaka nitoke nilimelime kidogo, kisha nichukue chukue vilivyomo, kama kuna ndizi, kuna mihogo nichukue, ndio tukafanye nini, tukale nyumbani. Sasa nikiamua nakaa, watoto wangu wadogo siwezi kuwatuma shambani, labda mtaniletea chakula. Yule bwana hakuridhishwa na maneno ya huyu mama, akaenda akamshtaki kwa bwana Mtume. Akaitwa Mtume. Alipomuita yule mama, alimuuliza tu, jana umefiliwa? Naam. Na leo uko shambani? Naam. Kwa nini umekwenda shambani?
Yule mama alipomweleza haya maneno, huyu mama aliyomweleza yule bwana, watoto wangu wadogo, hakuna mtu mwingine, sina uwezo wa kumlipa mtu mimi afanye nini? Asimamie shamba. Mtume akamwambia rejea shambani kwako ukafanye nini? Ukalime. Hapa tumpata mafundisho mawili. Kwanza, kama ilikuwa huyu mama hafai kuzungumza na mtu wa mbali, Mtume ilikuwa ni babake, ni mume wake, nani wake, ni watu tofauti, lakini ameweza kwenda wakazungumza na Mtume, akamuuliza maswali na vinginevyo. Kwa hiyo akaregeshwa shambani. Kwa maana Mtume atuonyesha ikiwa kibarua chako, kazi yako unayofanya ni ya dharura. Kama si ya dharura, bora kwa mwanamke ni kukaa wapi? Nyumbani, adhihirisha huzuni ya mume wake. Kama kazi ni ya dharura, waweza kutoka ukaenda kazini. Ulichokatazwa ni yale mambo, kujipamba, na kule kazini usiweke magumzo ambayo hayana nini, hayana dharura. Iwe kukizungumzwa kuzungumzwa kuhusu ile kazi iliyokupeleka pale na mfano wa mambo kama hayo, usiongeze chumvi zingine. Nimalize na hadithi ya mwisho ili niingie kwenye maudhui yangu, usije muda ukarefuka. Mtume Muhammad yeye mwenyewe wakati alipokufa Abu Salama, na twajua katika moja ya wake za bwana Mtume Muhammad ni Ummu Salama. Huyu Ummu Salama ambaye alikuja akawa katika wake za bwana Mtume Muhammad, alipofiliwa na mumewe, Mtume alikwenda kumtembelea. Huyu Mtume anayetufundisha hii dini aenda kumtembelea mwanamke ambaye yuko ndani ya eda. Kwa ruhusa gani? Lakini yeye ndo mwenye ruhusa, yeye ndo anayefundishwa hii dini, yeye ndo anajua Uislamu kuliko watu wote duniani. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwenda kumtembelea Ummu Salama na wakazungumza, na mpaka katika mazungumzo yao kulikuwako mpaka na sampuli ya mafumbo, kwa sababu mwanamke ni haramu kwenda kumwambia maneno mwanamke ya kwamba wamtaka, yani kumwoa. Manake sizungumzii kumwambia yale maneno mengine ya mkono wa kushoto. Nimekwenda kwa lengo zuri tu, nataka kumuoa. Sasa ni haramu kwenda kumpelekea maneno mwanamke umwambie wataka kumuoa na yeye ameachwa talaka moja au yuko ndani ya eda la mumewe. Yaani inamaanisha mke wa mtu. Mke wa mtu si akiachwa siweza kuolewa na mume mwingine. Lakini ni haramu kipindi ambacho kwamba yuko kwenye talaka moja au mbili, yuko kwenye eda la yule mume mwingine, wewe uende ukamwambie ima kwa njia ya mafumbo au kwa njia ya waziwazi, bana, ukimaliza eda nataka kukuoa. Hii ni njia ya waziwazi, ni haramu. Au mwambie kwa njia ya mafumbo, inshallah ukimaliza eda lako na kuombea Mwenyezi Mungu atakuletea kheri. Hujamwambia mimi. Hii inaitwa njia ya mafumbo, lakini mtu mzima unaizungumza naye uelewa, ni haramu. Lakini kuna mwanamke ambaye akiondokewa na mumewe, yani amekufa au amewachwa talaka ngapi? Tatu. Huyu umeruhusiwa, waweza kwenda kuzungumza naye kumtaka, lakini kwa njia ya mafumbo, si kwa njia ya wazi wazi. Naweza kwenda kumwambia pole bana, umefiliwa na mumeo, najua una huzuni, lakini Mungu akupe subra, na insha Allah kwa vile alikuwa msaada wako huyu, baada ya eda Mungu atakupatia msaada mwingine. Mungu atakupatia msaada mwingine. Kwa hiyo na yeye kama zaingia vizuri, ni kama aweza kuelewa msaada mwingine. Yeye alijua kama kuna mwanamume mwingine baada ya eda atanioa, huyu labda yajikusudia yeye mwenyewe ndio huo msaada mwingine. Hii yafaa, hii si makosa. Kwa hiyo Mtume amekwenda kwa Ummu Salama, amekwenda kumtembelea katika eda alilofiliwa na mume, akawa yuamwambia maneno ya kumsubirisha. Kisha Mtume akamwambia haya maneno, Mungu atakupatia mume bora kushinda Abu Salama. Ummu Salama akamwambia sidhani. Na alhamdulillah, kuna wanaume hukaa na wake zao vizuri, yule mke akiondoka yule mume hulia sana, hujiuliza katika huu ulimwengu Mungu ataweza kunijalia kweli mimi nikapata tena mume kama huyu? Basi mfano hao wanawake ni nani? Ummu Salama. Amwambia Mtume, siwezi kupata badala ya mume wangu mimi. Mtume akaondoka akaenda zake. Baadaye amekuja kuletewa maneno. Nani anayemletea maneno? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, mume wake na Mtume Muhammad nani bora? Huyu Ummu Salama hakudhania hata siku moja kwamba aweza kupata sharafu na utukufu wa kuolewa na nani? Na Mtume. Ndio maana yeye kipimo chake ilikuwa yaangalia wale maswahaba waliokuwa kwa wakati ule, akiwaangalia aona hawafanani na mume wake, lakini hakupiga hesabu ya Mtume Muhammad kwa sababu ajua yani kama hili ni jambo haliwezekani, lakini akapata kuolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya maudhui tufikishianeni majumbani kwetu. Mkiona kuna masala ya maeda, kina mama zetu kuweni wajumbe, mupeleke haya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Wanawake wasende kuongezewa mambo ambayo kwamba hayajafundishwa na dini. Haya ndio machache ambayo kwamba nimependa kuanza nayo leo. Ama tukiingia kwenye maudhui yetu tunayokusudia, tumesema tutazungumzia sehemu ambazo zimehalalishwa mtu kusengenya, na nitawashangaza zaidi, kuna sehemu sio zimehalalishwa, ni faradhi kusengenya. Yaani usiposengenya utapata madhambi. Kuna sehemu ni faradhi haswa, kama swala. Usiposwali swala yako ya faradhi, waandikiwa dhambi, waandikiwa dhambi. Basi kuna wakati Uislamu akwambia sengenya, ukimwambia sisengenyi ni makosa, waandikiwa madhambi. Sehemu ya kwanza, sehemu ziko sita. Sehemu ziko sita. Na Bwana Mtume Muhammad alipokuwa yuwazungumzia kusengenya, hadithi yake ni maarufu. Aliwaambia maswahaba, mwajua ni nini kusengenya? Atadruna malghiba? Maswahaba akamwambia, elimu hii ni ya Mwenyezi Mungu na wewe mtume wake. Mtume akawaambia kusengenya ni dhikruka akhakal muslim bima yakrah, ni kule kumtaja kwako wewe ndugu yako Muislamu kwa jambo lolote analochukia. Mimi siko hapa, baadaye mkatoka mumeona labda mapungufu yote kwangu, mkitoka huko mkakaa kikao, ah, yule ustadhi kadhaa, yule ustadhi kadhaa. Hilo jambo mimi nikilisikia, Mtume asema kama litanichukiza, mmefanya nini? Mmensengenya. Kuna sahaba pale akauliza, waonaje ya Rasulullah ikiwa tunalomtaja nalo, tunalomsengenya nalo analo? Sisi tunkaa tukaambiana hivi, yule mwizi na mwizi kweli. Hii pia Rasulullah tumemsengenya na wakati yeye ni mwizi. Mtume akawaambia huko ndiko kusengenya. Hata kama mtu analo, ukimzungumza umemsengenya. Na ikiwa basi hanalo, ndio umefanya ovu kubwa zaidi, kwa sababu umefanya nini? Umemsingizia. Na katika Uislamu ukimsingizia mtu, lao ingekuwa dola ni ya Kiislamu, utakwenda kupigwa mboko 80 wewe za kumsingizia mtu. Kwa hiyo tumeona kwamba mujarradi wa kumtaja ndugu yako Muislamu kwa jambo lolote analolichukia, umeingia matatizoni. Mpaka tukubaliane hapa kwamba hakuna yoyote ambaye kutoka azaliwe mpaka sasa atanyosha mkono aseme sijasengenya. Sizungumzi wanaosikiliza, sizungumzi wanaozungumza, na hata wale ambao hawako hapa, hata mashekhe wakubwa huko, hakuna mtu ambaye kama kusengenya ni mimi kumtaja fulani kwa jambo ambalo leo atanisikia nalo kwamba fulani ya kuzungumza hivi, atachukia. Tushasengenya sana, hakuna anayetoka hapo. Lakini leo sasa tumekuja tujaribu, je, kweli kila mahali ambapo tutamtaja mtu na jambo baya tutakuwa tuandikiwa madhambi? Basi Mwenyezi Mungu atatuandikia madhambi wengi. Kwa hiyo Uislamu ukawa umechuja haya masengenyo kwamba kuna sehemu sita hizi, ikitokea kwa namna hii ambavyo tutaeleza, waweza ukakaa na ukamzungumza mtu na huna jambo lolote ambalo utaandikiwa madhambi. Bali nimewaambia sehemu zingine za faradhi haswa lazima msengenye. Sehemu namba ya kwanza, Wanatuambia ulama ni inda tadhallum, mtu kwenda kudai dhulma aliyodhulumiwa, mtu kwenda kudai dhulma aliyodhulumiwa. Na kila tukitaja mtaona ni mambo yako wazi. Lao ingelikuwa yamezuiliwa ingelikuwa ni mushkili mkubwa. Sasa jirani yangu ameniibia au amenitapeli au amenifanyia visa vyote vya dhulma, kimbilio lako wapi wewe? Ima umeenda kwa wazazi wake, ima umeenda kwa wazee wa mitaa, ima umeenda kotini. Wakati ukifika kule, yeye yuko. Wakati wenda kusema kule, bana, huyo amenitapeli mimi, tumefanya biashara hivi, amenidhulumu. Akisikia atachukia, hatochukia? Umemsengenya hukumsengenya? Ilikuwa kwa hadithi ya Mtume umemsengenya, lakini kwa wakati huu hii sehemu haiitwi kufanya nini? Kusengenya. Ni kule kule kusengenya, lakini ni masengenyo ambayo ni nini? Ni halali. Yani kipindi hichi sasa hapa umemsengenya mtu na masengenyo uliomsengenya nayo ni ya nini? Ni halali, hayana shida yoyote kwenye. Kwa hiyo nenda pale, elezea, amenidhulumu, amenifanyia hivi, amenifanyia hivi, nani au fulani, ili mahakama au wazee wamuite kuja kuangaliwe kutafanywa namna gani. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni indal istifta. Indal istifta, wakati wa mtu anapouliza swali. Si baada ya darasa kuna maswali. Sasa wakati mwaniuliza yale maswali, una uwezo tena kwa jina ukaniambia, na jirani yangu hapa ustadhi aitwa Mariamu, kila siku uniwekea takataka mlangoni mwangu pale. Kiislamu wasemaje? Wataka kujua hukumu istifta. Japokuwa kwenye mlango hunu ulama wanatuambia hivi, istifta hakuna dharura ya kumtaja mtu jina, kwa sababu malengo yanapatikaniwa bila ya kumtaja mtu jina. Ikiwa wewe unataka kujua hukumu ya jirani aliyekuwekea takataka, tukikwambia ni haramu na ni makosa makubwa bila kutaja jina, umejua hukumu kujua? Lakini wanakwambia hata ukitaka kutaja jina hujafanya nini? Hujamsengenya. Maadamu ni fatwa, watakuuliza kwa shekhe. Kwa hiyo hata kama mumeo kuna jambo baya huko akufanyia, waweza niambia mume wangu, lakini si dharura, sio dharura. Kwa hiyo sehemu ya pili ni wakati mtu ataka fatwa, anamuuliza shekhe kutaka kujua jambo fulani la dini, aweza katika kule kuuliza ni matatizo ambayo yako hapa hapa sehemu. Kwa hiyo yuwataja wale ambao wana hayo matatizo. Sehemu namba tatu, inda al-isti'ana ala taghyiri al-munkar. Inda al-isti'ana ala taghyiri al-munkar, wakati wa kusaidiana juu ya kuondosha munkar wa aina yoyote, madhambi, matatizo ambayo kwamba yafanyika hapa ya makosa. Kwa hiyo tutaka kusaidiana kuyaondosha yale matatizo. Mimi naweza muona mwanao wewe yuavuta bangi, nenda nikamwambie bana, mimi nenda kwa mamako, nikamwambie wewe wavuta bangi. Tushatengeneza chuki, tushatengeneza vita, na vijana wetu wa siku hizi mwasikia watembea na mapanga hapo. Kwa hiyo hatujui kama wakati huo wamwambia atakuwa yuko nalo, na kama yuko nalo atakuwa mulia nini. Kwa hiyo kibarua changu mimi nimeona munkar, nataka kuondosha, nitakwenda kwa mzazi. Wakati nikaenda kwa mzazi, lazima nimsengenye yule, niwaambie mtoto wenu kwa mahali fulani avuta bangi kule, basi angalie namna wale marafiki anaotembea nao kule si wazuri, angalie namna ya kumdhibiti. Alisti'ana ala taghyiri almunkar, hii ni sehemu ya tatu ambayo mtu yuaruhusiwa kusengenya. Sehemu ya nne ambayo hii sehemu ya nne ni ile ya faradhi. Sasa sehemu ya nne ni ya nini?
Ni faradhi kusengenya, ni kama swala kusengenya, ni kama funga yako ulioifunga leo kusengenya. Usipofanya utapata madhambi. Nao ni sehemu gani? Ni wakati unapotakwa ushauri na mtu juu ya mambo haya. Nataka kwenda kumuoa binti fulani, mimi ni mgeni huku ugatuzi, lakini mimi ninaona mke huku ugatuzi, nitaka kumuoa. Sasa mimi nakuja kwa kakangu hapa, namuuliza, hebu nielezee, si tuliambiwa nyinyi mchague waume, na waliambiwa wanaume pia wachague, fadhfar bidhati dini taribat yadak. Sasa mimi nitaka kujua tu kwa shekh wangu hapa, je, yule binti ana dini, ana nini? Hii number one. Namshauri mtu kuhusiana na biashara, mimi nitaka kufungua biashara na kuna fulani amesema tushirikiane. Huyo anayetaka tushirikiane yuaishi hapa ugatuzi, vipi tabia zake? Uislamu akwambia hivi, maadamu umeshatakwa ushauri kuhusu mtu ataka kwenda kuposa nyumba fulani aoe, na wamjua yule binti hatokuwa mzuri kwake, akhlaki si za kuridhisha, ni wajibu wako umwambie huyo aliyofanya nini, aliyekuja kusha. Ni wajibu, si sunna, si mubahi, ni wajibu. Lakini wajibu ambao umefungwa, wajibu ambao umefanya nini? Umefungwa. Vipi? Wakati waeleza jambo lolote ambalo unshauriwa kuhusu ile nyumba, hufai kuongeza sifa yoyote mbaya ambayo haiathiri ndoa. Hufai kuongeza sifa yoyote mbaya ambayo haifanyi nini? Haiathiri. Mimi nimekwambia nataka kuoa, nizungumzie akhlaki ambazo si njema, ambazo zaathiri nini? Ndoa. Niambie, ni binti ana mdomo mchafu, yule ni wale ukiwaoa wewe dakika mbili utasikia matusi ambayo hujui yamezaliwa kutoka wapi. Hili laathiri ndoa. Niambie, yule bana hatosheki hata ukampa senti za ulimwengu mzima, ye kila siku ni hili ni hili ni hili ni hili, laathiri ndoa. Kwa sababu yawezekana mimi ninayekwenda kuoa si mzito kiasi hicho ambacho naambiwa kule, si mimi hali yangu najua mwenyewe, naenda kule nitaweza kwenda kwa yeye, nahitaji kusikia mambo kama haya, nijijue mapema naenda kuingia mahali gani. Niambie bana, yule ni mchafu, haogi. Pia ni athari kubwa katika ndoa. Twasikia makesi yapelekwa, mume amekuja kumshtaki mke wake, wewe waona wanshtakia na ustadhi, hebu zungumze naye bana. Huyo akiamka asubuhi hivyo hivyo alivyoamka ndivyo anavyokwenda, anavyoregea kitandani kulala. Mume anzungumza paka amechoka. Wazazi wa upande wa mke washashirikishwa nao wamechoka. Huku na wakati mwingine wako watu hapendi kutambulikana na sifa kwamba ameacha. Kuna watu hubidi avumilie, lakini sasa amtafutia mabarabara, hebu labda nijaribu kwa mashehe kule, pengine waweza saidia. Kwa hiyo haya unaoyataja yote tukiyatizama twayaona yaathiri ndoa, lakini mwajua kwamba tatizo la kutaka ushauri, wakati mwingine uenda kumtaka ushauri mtu na yeye tayari pale unapotaka ushauri yeye na yule hawapatani. Sasa badala ya kueleza ya ukweli, yeye akaongeza na nini na chumvi pale, ili mradi huyu rafiki yangu maadamu mimi ule hatuelewani, simuingizi nyumba ile. Pia umemsengenya na utapata madhambi. Lazima wakati ule ukusudie ikhlas, hata kama mimi na jirani yangu ule hatusemi tumekosana, lakini ikiwa akhlaki zao ni mzuri, binti yao ni maridadi, mweleze kwamba umeingia nyumba Sahihi. Na hata kama nyumba nilokuja kushauri ni yenu nyinyi, huyo ninayemtaka labda kazini yako, huyo ninayemtaka ni dadako tu, lakini wamjua hana akhlaki mzuri, niambie. Na ukinificha waandikiwa madhambi makubwa sana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wataka ushauri kuhusu ndoa, atakwambia achana naye yule, ana nini? Haya, mwenye kichwa kikubwa. Sasa mwanamke akiwa na kichwa kikubwa yaathiri nini ndoa yangu mimi? Na pengine kilichonitoa huko nkaja huku, kilichonikosesha usingizi labda nicho kichwa kikubwa. Wewe umejuaje? Hii waiona ni sifa, iko wapi? Iko nje ya malengo ya ndoa. Sawa? Mtu akutaka ushauri kuhusiana na kufanya biashara na mtu, kuhusu kufanya biashara na mtu, twajua sifa ambazo waweza msifia, bana achana naye nitapeli, ashadhulumu watu wengi yule. Akifanya biashara na huyu amdhulumu, akifanya biashara na huyu yu amdhulumu. Sio mimi nataka kufanya biashara na yeye, wewe wanambia usifanye biashara na yeye, ana nini? Haogi. Kwenye mke tulisema yaathiri ndoa, lakini kwa kwenye biashara kuoga kwake na kutoga kwake mimi kwa niathiri nini? Ni alete mali tuuze, tuangalie mambo mengine. Kwa hiyo watu wachunge sana katika hili sehemu ya nne ambayo ni ya kutakwa ushauri. Ukiongeza jambo kwa sababu ya chuki zako, utakuwa umerudi pale pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Kwa hiyo ueleze kiasi kile kile ambacho wewe wajua, na kama hujui lolote usimshauri mtu. Hujui sifa yoyote, hujui nzuri, hujui mbaya. Manake maadamu pia ile nzuri hujui, usimwambie sijui mbaya kwa hiyo ni mzuri. Bana, mimi naishi nao lakini sijawajua akhilaki zao vizuri kwamba wako hivi wala wako hivi. Kwa hiyo tafuta mtu mwingine umuulize, usibahatishe. Sehemu ya tano ni inda man yujahiru bil ma'siyah. Inda man yujahiru bil ma'siyah, waweza kumsengenya mtu yoyote ambaye kwamba yuwafanya madhambi maasiya wazi wazi. Kuna kaidi hapo mwisho, yuwafanya maasiya wazi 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 wazi. Wewe umekwenda kumpata mtu maporini huko, antoka hata mjini hapa ameingia, lakini kumbe wamfuata kuanzia hapa, huyu enda wapi, huyu enda wapi? Na tumekatazwa na sheria, wala tajassasu. Wewe huo, sisi hatukuletwa hapa, kazi yetu ni kutaka kujua huyu afanya nini, huyu afanya nini, kwa sababu lao ni kufuatana. Ingelikuwa hayuko mtu ambaye amevaa nguo hapa, sote tungebakia tuko, kwa sababu kila mmoja, kama wewe hauna hili, wewe una lile. Ukinifuata mimi na hili, na wewe pia kuna na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, na ukiwa na tabia wewe kazi yako ni kufuatilia sana aibu za watu, na Mwenyezi Mungu na wewe atakufedhehi. Lazima Mwenyezi Mungu na wewe atakutafuta mahali atakufedhehi. Tena yeye atakufedhehi mahali pabaya kuliko pale ambapo wewe umemfedhehi mwenzake ugatuzi huku. Mwenyezi Mungu atakwenda pale town center, pale posta pale, utakwenda ukaaibike ulimwengu mzima. Na wajua ulimwengu wa siku hizi, ile aibu yafanyika na simu zafanya nini? Zafanya kazi. Sasa TikTok sijui wapi wapi, kila mahali, mamuona fulani huyo, haya na mambo yake ndio hayo. Wewe waweza kuona mbona nimeumbuka namna hii, kumbe tabia yako ni malipo Mungu ya kulipa, kwamba wewe kazi yako ni kutafuta tu aibu za watu wengine ili uzipate, ukenda ukizitangaza kwa watu. Tabia mbaya. Kwa hiyo aliyejificha akafanya maasi, hatusemi afanye jambo zuri, hatusemi yuaungwa mkono, lakini twasema maadamu mwenyewe amejificha huko, muachie na nani? Na Mola wake. Na kama ulibahatikiwa watembea, hukwenda kumchunguza, ukaonana naye, sheria ilikwambia nini? Mpe nini? Mawaidha.
Haukuambiwa pia utoke kule maporini uje hapa uanze kwa nawashika bana chini ya mnazi. Alikuwa wafanya nini huko wewe? Nenda kampatie mawaidha. Na kama wewe mwenyewe huwezi kumpatia mawaidha, kwa sababu tunajua kwamba si mtu yoyote waweza kumpatia mawaidha. Mimi nimuone babangu huko porini, naweza kumfuata babangu mzazi nikamwona huko porini, nikamwite baba, basi sasa na utu uzima huu bana, tena umesimama na wanawake kule, mzee vipi mambo yako wewe? Hii ni ukosefu wa heshima. Kuna watu hawajui, watu hufikiri dawa ni mtu yoyote iweza kumwambia mtu yoyote. Watu wana daraja zao. Maadamu mimi ninamuona na nikaona vile vitendo, mimi nitamfuata ammi yangu, nitamfuata ammi au katika wazee yule rafiki yake chanda na pete, bana, mzee wangu zungumza na baba, yanayofanyika ni aibu na atatuvua nguo mpaka sisi. Yeye ndo aweza kwenda kuzungumza na mzee wako. Kwa hiyo almujahiru bil maasiya, kuna Waislamu atakwenda atakunywa tembo pale, na wapita na hapa, nyote mmemwona, mkumwona? Mmemwona yule. Baada ya kupita nyie anzeni tu, yule naye mlevi, hampati madhambi, kwa sababu alipoamua kuwaonyesha watu wote kwamba ni mlevi. Sasa tukianza kusema shida yetu ni nini? Wengine anshika mzungu wake hapa mkono, sio? Ama ameshika kiuno, hao wapita pole pole hapa, na ni kijana wetu tu hapa hapa jirani, sote twamjua. Tukikaa tukimsema tutaandikiwa madhambi, na yeye mwenyewe ameamua apite naye hapa tuone. Na saa nyingine utaona hapa wazi wazi hivi mambo yafanya nini, yafanyika, mara amemshumu huku, mara sijui amemshika hivi. Yote yale mwaweza mkakaa mkawa mwamuongelea mtu kama yule, na wala hamupati madhambi ya aina yoyote. Sehemu ya mwisho ili tufungue mlango wa maswali, inda taarif, inda at-taarif. Wakati mwingine hupata mitihani, mtu amekuja ugatuzi, amtafuta fulani, amtafuta Sheikh Said. Kwa bahati mbaya hapa kumbe kuna Sheikh Saidi sita huko, au Sheikh Said wako wangapi? Wako sita. Sasa mpambana na mimi bana, huyu Sheikh Saidi namtafuta. Sasa mimi namuuliza Sheikh Saidi wa Abrari, Sheikh Saidi wa Muflihina, Sheikh Saidi sijui wa zile madrasa za huku zile, wewe wakusudia yupi? Na mimi tulipokutana naye yeye aliniambia nikija kule niulizie Sheikh Said. Sasa sheria ya kwambia nendeni pole pole, muulize maswali ya alama fulani ambazo zaweza kupelekea kwanza kupambanua ni yupi anayemkusudia. Sawa, huyu Sheikh Said ana ndevu au yeye aniambia kule, huyu tuliokutana naye alionielekeza ana ndevu. Namwambia sasa, katika wale Sheikh Saidi sita, wanne pia wana nini? Wana ndevu. Kwa hiyo ina maana wawili tushawatoa, tushajua hawa hawamo. Kwa hiyo tutataka kujua hawa wanne. Ye mwenyewe si mnene hivi, ni mwembamba. Katika hawa mmoja ndio mnene, tushamtoa. Wambakia wangapi? Watatu. Tunataka kujua katika hawa watatu ni yupi. Akatuambia yeye mwenyewe ni mrefu. Katika watatu waliobakia warefu ni wangapi? Mmoja ni mfupi, tukamtoa, wakabakia wangapi? Sasa endelea wewe kutaka kuzipambanua zile sifa mpaka tubakishe. Sasa Uislamu akwambia wakati mwingine waweza katika kumtafuta yule mtu ukajaribu njia zote zikashindikana, lakini huyu anayeulizia kuna sifa moja ambayo yuaijua, hiyo akiitaja yuajua kwamba atajulikana kwa haraka. Shida Uislamu wasema ni sifa ya upungufu. Ni sifa ya nini? Ya upungufu. Sisi tumshukuruni Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tuumba kila kiungo chetu kiko salama, lakini tunajua kwamba kuna watu ni vipofu.
Tunajua kuna watu ni viwete, tunajua kuna watu ni viziwi, na kuna kiziwi ukubali. Hebu mwite kiziwi, hebu nitie yule kiwete pale, yafurahi yeye bila shaka. Kwa hiyo Uislamu wajua kwamba yule hatoridhika kuitwa vile, lakini tumejaribu sifa zote ajulikane. Pengine sasa wewe Sheikh Said tunayemkusudia ni Sheikh Said ambaye ni kipofu tuseme. Ilipokuwa sifa zingine zimetushinda, kamwambia lakini yeye mwenyewe ni kipofu. Kama ni yule kipofu, basi ni huyo wa msikiti ule. Hapa bila shaka lau atakuja kusikia huyo Sheikh Said kwamba wakati watafutwa hakupata kujulikaniwa mpaka ilipotajwa sifa yake ya nini, atafurahi, lakini atatusamehe, si ni kweli? Tutamwambia Sheikh Said, wewe tusamehe sisi, mpaka kufikia huko tumetoka mbali, tukakutafuta mpaka tukaona mwisho hatuna budi tutaje sifa yako ya nini, ya upungufu. Kama ni kiwete, kama ni kipofu, kama ni kiziwi, tukaitaja si kwa lengo baya, ni kwa sababu nzuri, ili tupate kufika kwako. Tutaje hadithi mbili mpaka tatu. Naambiwa nikome na robo, tuulize maswali, naona kuna dakika 5 hapa. Sawa. Mashaallah. Haya tulioyazungumza hatukuyazungumza kwamba ni wanavyoni wanketi wakampangia mtu tu kwamba hapa sengenya hapo sengenya. Yote tumeyatoa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuja watu kwa Bwana Mtume Muhammad wakawa wagonga mlango, wakawa wagonga mlango, na Mtume yusikia vizuri mlango afanya nini? Wagongo. Na kiada, japokuwa siku hizi haifuatwi ada hii, lakini kiada, kukigongwa mlango katika nyumba yako, anayetakiwa akafungue mlango nani? Ni mume, ikiwa hakuna wale watoto. Mke huwa ni dharura ya mwisho, mabinti zako huwa ni dharura ya mwisho, lakini ni mume ndio ende akafungue, au kuwe na mtoto wa kiume pale ndio ende afungue, amtambue mgeni ni nani. Kwa hiyo aliyoko pale, sisi twajua Mtume Muhammad alizaa na Bibi Khadija peke yake, wale wake zake wengine hakuwa na watoto nao, sisi twajua hilo. Kwa hiyo kwa gongwa katika moja ya nyumba za bibi zake Mtume hakuna mtoto, kwa hiyo ni Mtume na bibi yake pale. Nani atakana akafungue mlango? Sasa bibi amwangalia Mtume Muhammad na ajua huyu ausikia mlango, mpaka amuuliza Rasulullah, kwagongwa? Unajua tukisema Mtume, naambia achana nao hao wanaogonga. Wewe wajui wale wanaogonga na matatizo yao, watu waovu, watu wabaya. Mmeelewa nini katika hii hadithi? Yaani wale wankuwa waovu mpaka wajulikana ile Madina nzima, kwa sababu maovu yao wafanya wazi wazi. Tumelitaja hili. Kwa hiyo walipokuwa wamejidhihirisha kwa mambo mabaya, Mtume aliogopa kuwasema, kwa sababu hata walikuwa hawasikii. Yuambia mke wake huko, wabaya sana hawa. Hindu, hadithi nyingine hiyo, amekwenda kumtaka ushauri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuitaja ile ya faradhi. Mumsikie Bwana Mtume alipotaka ushauri alisema nini? Hindu amekwenda kwa Bwana Mtume, ameposwa na wanaume watatu. Ameposwa na wanaume. Na hapa kuna jambo. Ni haramu mtu kuposa juu ya posa ya mtu mwingine. Nikisha kwenda nyumba mimi, nikigonga, nikiwaambia namtaka binti yao, tukakubaliana, pengine na madeti ya harusi pia akafanya nini? Yakawekwa. Mimi ninakwenda huku najipanga, kwa kuwa mimi maskini ankwenda tajiri, ajua wazi mimi nikifika pale, hii yafutwa hii. Hii ya umaskini afanya nini? Yafutwa, itaingia yake. Kwa hiyo asema hata kama fulani ameenda, yeye kwanza ampeleka ngapi? Peleka basi, ampeleka pesa pale, kwaenda tu na maneno mengi. Sasa acha nikamuonyeshe mimi. Wakati yuenda kunionyesha kweli aweza kupokelewa yeye, Na pengine akaozeshwa yeye, lakini ajiandae siku ya Kiyama kwenda kumjibu nani? Mola wake. Ni haramu alkhitba ala alkhitba, posa juu ya nini? Ya posa ya mtu. Lakini waweza ukenda ukaposa juu ya posa ya mtu mwingine ikiwa mambo mawili yamefanyika. Naweza mimi nikienda mahali nikaposa, nikaambiwa hivi, inshallah rudini tutawajibu. Wamekubaliwa. Ndugu yangu naye akienda na familia yake haikatazwi. Yeye naye akifika akaambiwa rudi tutakujibu, basi hata wende waumemia pale, hakuna shida yoyote. Tulipokuambia ni haramu kuposa juu ya posa, ni posa ambayo tayari washafanya nini? Washakubaliwa. Kama hawajakubaliwa, mume mwingine anao uwezo wa kwenda kuposa. Mara nyingi tumezoea hivi, ukiambiwa utajibiwa, huwa maanake ni si ni aibu kiakhlaki. Hatuwezi kumwambia bana, angalia sisi hatukutaki bana, ewe hatukuozeshi binti yetu. Mtamtia unyonge au mtie unyonge? Atatoka pale tena ambebana, wajomba wako pale, maami wako pale, kisha nyinyi mwambia kafukafu bana, tukutaki wewe. Lakini mkimwambia nenda tutakujibu, mumempatia nini? Moyo. Japokuwa wale wazee wakitoka naye pale watakaomwambia kabisa, mtoto wetu, angalia nyumba nyingine, angalia nyumba, hakuna simu tutakaopigiwa. Hiyo ndio aghlabia. Na ndio maana Uislamu ukajua ukiambiwa hujajibiwa, wacha ende mtu mwingine. Kama ile kheri haikuwa ya huyu, tusimwache yule mwanamke pale, apate kheri nyingine ende zake. Na njia ya pili ambayo kwamba waweza kuposa ni mtu ameposa akakubaliwa. Ameposa akakubaliwa, lakini yeye mwenyewe akamruhusu mwanamume mwingine pia kwenda kuposa. Mimi nimeposa mahali na mimi nimesoma kwa Ustaz Saidi hapa, alafu nimesikia mwalimu wangu naye ataka kwenda kuposa. Nikaenda nikamwambia ustadh, ilikuwa nishaposa pale mimi, lakini wewe bana ni mwalimu wangu, mimi siwezi kukuzuia, lakini wewe nenda kapose. Ukipokelewa wewe ni sawa, lakini wakisema ni mimi, si utaridhika mwalimu wangu? Nitaridhika. Si mimi nimetoa ruhusa, akaenda hapati madhambi. Sasa ni itategemea na familia, baina ya mwalimu na mwanafunzi wamempokea nani. Kwa hiyo ndio hapa amekuja Hindu, tutaja hadithi ya Mtume, sio? Amekuja Hindu kwa Bwana Mtume Muhammad, amwambia nimeposwa na wanaume wangapi? Tafsiri yake mbona walifika watatu? Ina maana wote hawajajibiwa, wote hawajajibiwa. Nani aliyokuposa? Muawiya, Abul Jahmi na Zaid. Sasa amtaka ushauri Mtume, wewe hawa watu wako wa karibu, niolewe na nani? Mtume akamwambia, amma Muawiya fasalukun, ama ukiwa utaolewa na Muawiya, Muawiya hana kitu. Twajua wanawake nyinyi watu wa mahitaji ya mengi. Sasa kwenda kuolewa na mume ambaye mwangu chumvi sina, mume wangu kibiriti sina, mume wangu basi maji sina, yaani chochote anaulizwa yeye hana. Hii ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, saluk ni kwamba ni bakhili, si kwamba hapati. Hii ya kwanza hana, kumaanisha pia Kiislamu basi wamwezeshaje mtoto wako ni mtu hata kwenda kutafuta chumvi pia yafanya nini, yamshinda. Japokuwa wako watu hustadili na hadithi ya nani? Ya Mtume Muhammad, kwa sababu kuna mwanamke alijitolea zawadi kwa Mtume akamwambia, ukitaka nioe wewe au niozeshe ule unayetaka, lakini Mtume hakuwa na raghba yeye. Kwa hiyo kuna bwana pale akanyosha kono, mimi ya Rasulullah niozeshe mimi. Mtume akamwambia basi mpe mahari, na Mtume amjua yule bwana ni maskini, kwa hiyo hata hakumwambia mpe pesa wala nini, alimwambia tu angalia katika nguo zako fanya nini, umpe. Akamwambia sasa sina nguo mimi, hii kanzu niliyovaa ndio hii tu hapo. Mtafutie, iltamis walau khataman min hadid, hata kama ni pete ya nini Ya chuma. Mnajua pete za chuma? Pale sokoni pale tulikuwa tukivaa sisi shilingi 20. Shasikia mahari ya shilingi 20. Aliambiwa tafuta walau khataman min hadid. Hiyo ni mahari tu yalipatikaniwa, pete ya chuma mpatie. Sina. Hadithi yasema ikawa mtume wajaribu kumtajia tajia vitu vyepesi vyepesi tu, nunulie basi lollipop shilingi 10. Ah, sina ya Rasulullah. Haya, pakiti ya sunflower sina. Kila anachotajiwa vyashuka vikishuka vikishuka. Mwisho mtume akamwambia, basi umehifadhi chochote katika Qur'an? Akamwambia hapo hapo Qur'ani ninazo, nimehifadhi hapa. Akamwambia basi msomee. Kwa hiyo huyu mwanamke akaolewa na huyu sahaba, na mahari alikuwa kwa nini? Tilawatul Qur'an, alimsomea tu Qur'an. Kuna watu wasema, mbona hapa mtume alimuona huyu mtu ni saaluk pia, sio? Mbona alimpatia? Kisha sisi huku tuwaambia watu, mtu akija basi hawezi hata kutafuta chumvi, wampaje binti yako? Yule ni mtume. Yule ni nani? Na mimi ni mimi. Kuna mambo wakiyafanya watu wakubwa, mwajua kuna mambo naweza yafanya mimi yakawa thawabu kwangu na kwa mtu mwingine akawa ni madhambi, na kinyume chake kuna mambo aweza kufanya mtu kule yakaonekana ni madhambi, lakini kwa mtu mwingine akawa nini? Thawabu. Ngoja niwapigie mfano hapa kisha mtanielewa. Masjidul Abrari ataka kujengwa hii, tunataka mchango, tumefanya harambee, tumeita viongozi wazee wetu hapa na viongozi. Katika viongozi tumemleta gavana hapa, tumemleta gavana. Wakati watu wa mchango, imamu wetu hapa Abrar na yeye pia ameandaa wake kusukuma gurudumu. Sasa mimi ndo natangaza, haya, imamu wetu wa Abrar sasa atatuletea mkono wake. Nikiukipokea nikiziangalia 10,000. Mtapiga takbira, mpige takbir. Takbir, Allahu Akbar. Imamu anatoa 10,000. Kwa nini? Kwa sababu imamu maskini. Imamu wetu ni maskini. Ukiona ameweza kuzihesabu mpaka zikafika 10 akazichangia msikiti, amejitolea. Na hili jambo lafaa kupewa sifa. Kwa hiyo tukitoka hapa sisi katika thawabu kubwa ambazo tutakuwa twazisema kule, oh mashallah, imamu wa Abrar, oh mtoaji. Kwa hiyo kwake ni thawabu hizo, sio? Sasa imefika kipindi cha gavana wetu kuja kutoa, Abdul Samad. Kaja akanipa 10,000. Angalia watu wote washangaa. Kwa nini mmeshangaa? Gavana 10,000. Gavana atoa sawa sawa na nani? Na imamu wa msikiti. Kwa imamu wa msikiti imekuwa sifa kwake, sio? Kwa gavana ni matusi na ni madhambi. Watu wakitoka utaona magrupu mawili. Kuna grupu la msifu imamu na kuna grupu la mtukana gavana. Kwa nini mwatukana na wote wamfanya jamaa hilo hilo moja? Huyu anatoa 10 na yule anatoa 10. Thawabu za fanana, lakini kwa huyu ni thawabu, kwa yule nini? Ni madhambi. Kwa hiyo ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye kuna baadhi ya mambo huyafanya yakawa yana hikma zake, na ndio maana wale mabwana walipokwenda kuishi mambo yalifunguka. Lakini wewe wakati wa mtoa binti yako ulikuwa una zile karama za Bwana Mtume Muhammad na miujiza yako ambayo uko mbele mambo yatakwenda kufunguka, hujui hilo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kubahatisha. Kwa hiyo akamwambia Muawiya ni bakhili, ni bakhili. Ni wale waume hata akiwa nazo hapa, ma tashufu shams lamma hadhramut, hazioni jua, hazioni jua. Akitoa zile za matumizi, asikia kuna waume hao akiingia nyumbani yuenda pale jikoni, hizi tomato 10 hizi, vitunguu hapa ai 15, apiga hesabu vizuri, alafu yapata hiyo ni 150. Bibia nilikupa 200 na hapa kumetumika 150. 50 wapi?
Ndio hao kina Muawiya hao tunawasikia, kila kitu chenda na nini na hesabu, hakuna mambo ya mchezo hapa. Hizi ni pesa bana,
Risiti.
hata risiti risiti za tomato alikwenda kanunua sokoni. Kwa hiyo mume akiwa ni namna hii, si mpaka tuambie mabinti zetu, ah, jamaa huyu atakwenda kukutesa bure huko. Kisha akamwambia wa amma Abul Jahmi, ama huyu mume mwingine aliyokuposa ambaye ni Abul Jahmi huyo, fala yadhau al-asa an atiqihi, fimbo kila time yuko kwenye bega lake, fimbo kila time yuko kwenye bega lake. Mbona umchuze una chumvi Mariamu? Ah, nilisahau mume wangu. Umesahau nini? Umesahau nini? La yadhau al-asa an atiqihi, fimbo haitoki kwenye mkono wake. Yani apiga mwana wako waume hao, mmewasikia nyinyi. Kila siku utafikiri ule mke wake ni ngoma kule nyumbani, amtandika tu, amtandika kila siku. Kwa hiyo Abul Jahmi, Mtume amwambia Hindu, ukiolewa na yule, jua wenda kwa mume ambaye umekwenda vizuri, uso wako mrembo, utarudi hapa kuna nundu, hapa kuna manundu, ndio utarejeshwa kwenu hivyo. Kwa hiyo shauri yako. Kisha Mtume akamwambia ama Zaid, oh, pale umeposwa na nani? Pale umepata mwanamume. Kwa hiyo kama ni ushauri wangu mimi, mkubali nani? Zaid. Lakini uelewe huwa ni ushauri, huwa si sheria wamwekea. Mimi hata uniambie yule mwanamke wajiuza, yule mwanamke avuta bangi, alafu nikwambia ninampenda hivyo hivyo, utalifanya nini? Hakuna. Kwa hiyo Mtume alimnunia akamwambia kama ni ushauri wangu ni Zaid. Lakini pengine aweza kuwa Hindu pale katika wale wawili hata hakuvutikiwa na Zaid, labda hata Abul Jahmi, labda, lakini nimekuambia sikukwambia. Mtume amwambia mapema kwa sababu bakora zikiruka kisha atakimbilia kwake. Siku hiyo akipigwa bakora akirudi kwa Mtume, Mtume amwambia nilikwambia kitambo, rudi ukavumilie sasa. Naona kwa kiasi hichi tumeeleza hadithi mbili, hadithi ziko nyingi za kuelezea haya ambayo kwamba tumeeleza, lakini tuukome hapa kwa leo, sababu tena tukitoka hapa tutakimbilia darasa zetu za adhuhuri huko. Ikiwa ni mazuri tuliyozungumza ni taufiki kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kuna mapungufu yoyote yatoka kwetu na kwa shetani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh, darasa zuri na imani watu wameenjoy sana na wameona muda ni huko.
Mashallah. Alhamdulillah.
Watamani angalau ni mimi mwenyewe pia natamani niendelee, lakini vile sitaki nikudhiki ustadhi, na muda ni huo ambao kwamba yoyoma, kazi ni nyingi, shughuli ni nyingi.
Endelee. Mashallah. Shukran. Hakika.
Inshallah kwa mzazi ambaye ana swali lolote tuulizane ili tuweze kufunga darasa letu.
Ali ankuja. Ali mwambiaje?
Nilimwambia